Karibu tena ndugu mpenda mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kuna tukio ambalo limenishangaza na limeshangaza wengi, nikaamua kufunga safari kuja maeneo haya hapa, ambapo nimekuta kuna watu wengi wamekuja hapa kwa mganga, wamesema wanakuja kuuza vidole vyao. Sasa mmoja unayemuona ni mmoja miongoni ambao watu wamekuja kufanya biashara. Habari yako brother?
Salama kabisa mwandishi.
Ah, brother, nini ambacho kimekufanya ukawa maeneo haya?
Ni ugumu wa maisha tu kama unavyojua saizi maisha saizi yameshakuwa magumu, vijana wengi tunapenda pesa za haraka. Umeona, kwa hiyo ndio nilivyosikia kwa kuna tangazo kwa kuna mganga ananunua vidole, nikaamua nijitokeze kabisa mapema.
Kwa sasa hiyo biashara imesemekana ni Zimbabwe na hapa tupo Tanzania. Sasa wewe unaonaje kwamba kuhusu swala hilo?
Katika nchi zote najua kuna mawakala na pia kuna wale wanasema kama maagent, umeona? Ya, kwa hiyo huyu ni agent wa Zimbabwe ndio amekuja hapa kutuepusha zile gharama zile ambazo tungetumia nauli ya kwenda Zimbabwe na kurudi. Kwa hiyo tuna kati hapa hapa.
Na hilo tangazo labda la biashara hiyo ulilisikia wapi?
Kwenye mitandao ya kijamii nilisikia kuna tangazo hivyo, nikaona kuna matangazo yamepita pita kuwa kuna mganga Iringa anakata vidole, ananunua vidole kwa milioni 90.
Milioni 90.
Ndio.
Sasa wewe milioni 90 ukiipata unafanya nini?
Sasa milioni 90 ikipata kwanza nilikuwa na malengo ya kujenga, kuoa, kwa hiyo vyote hivyo nitavifanya na kuongeza mtaji katika biashara yangu.
We kabla ya hapo uliwahi shika milioni 90?
Sijawahi, naiandikaga tu kwenye maandishi.
Kwa hiyo wewe labda kiwango chako cha mwisho kabisa kushika ni shilingi ngapi?
Mara mwisho kabisa nimeshika 200,000.
Sasa wewe unahisi kweli ukiipata hiyo milioni 90 utafikia malengo yako au unaweza ukaenda baa ukafunga baa nini?
Milioni 90 mimi ninavyoamini kabisa naweza nikakaa hata miezi miwili ndani nisifanye kazi yote na ninaweza nikala nikaishi vizuri na familia.
Labda ndugu utawakumbuka.
Unajua binadamu tukishashika pesa nyingi huwa tunasahau kabisa mawazo ya kukumbuka familia, huwa tunasahau kabisa. Huwa tunahisi kama tupo sisi tu duniani tumejileta wenyewe. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu pia hizi hela japo nimekuja kishetani shetani kwa mganga, lakini pia namuomba Mwenyezi Mungu anipe ujasiri ya kuwajali na familia zangu.
Umeaga unapokuja hapa?
Hapana, hii ni siri, nisingeweza kusema. Najua familia yangu ni mambo ya kidini sana, kwa hiyo wangenizuia kwa hili jambo nilofanya kwa leo.
Lakini unajua kwamba utaondoka hapa na kidonda. Sasa ukifika nyumbani na kidole hakipo, ukifika nyumbani utasemaje?
Sababu zipo nyingi, naweza kusema nimejikwaa kwa sababu nitafunga bandage, nitapitia hospitali moja kwa moja. Ndio.
Utasema umejikwaa ndio kidole kikatike.
Unajua mpaka nitajua nitafanyaje, nitajitetea vipi.
Lakini umejipangaje na kuhusu maumivu? Kwa sababu unakatwa kidole na sidhani kama kuna ganzi. Najua maybe pengine hakuna ganzi.
Ni kweli maumivu yake nitayavumilia kama nilivyotamani hizo pesa. Ndio.
Ndugu mpenda mfuatiliaji, kama ulivyomsikia, umeambiwa kwamba kuna wakala wa Zimbabwe nchini Tanzania ambaye anafanya biashara hiyo ya kuuza vidole. Kwa hiyo tunaongea na mmoja wa wateja wauzaji mmoja mmoja. Huyu brother ndo kama ulivyomsikia shida ambazo zimemfanya hivyo na nini alisikia wapi hivyo. Nikukumbushe kwa ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze kisha una turn on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha.